Na msijali maneno ya Mbeere. DCP haikuwa na candidate Mbeere. DCP ilikuwa na candidate Kariobangi North tukashinda. Narok Town tukashinda. Kisa East tukashinda. Purko tukashindwa kidogo na Magarini. Chama ambaye ni ya mwezi 7 imechukua viti 3 out of 5. Nimeona maanalyst ya magazeti wakifanya mambo mingi, hawaongei mambo ya ushindi ya Nairobi, hawaongei mambo ya Narok, hawaongei mambo ya Kisa, wanaongea mambo ya Mbeere. Mbeere mimi nilienda kusaidia DP na wakashinda, wakaibiwa na ni sawa. Lakini sisi we focus on our party, the DCP. Na hapa Nairobi tunataka sasa DCP ivume. Huu ushindi wa Kariobangi North ndio chanzo ya safari ya DCP katika Nairobi. Hapa Kariobangi tulishinda UDA, walikuwa namba 4. Narok tulishinda UDA. Kisa East tulishinda UDA na ODM. Hiyo hawaongei. Na niseme hapa Nairobi, wale wafuasi walikuwa wa UDA, wale walipigia William Ruto, hawakuwa wafuasi wa William Ruto, walikuwa wafuasi wa Riggy G. Na Riggy G ameondoka na hiyo wafuasi wa. Mimi niseme watu ya Kariobangi, asanteni sana. DCP is a party for Nairobi, na hii ndio chanzo ya siasa yetu hapa Nairobi. Na sisi tumepangana vizuri na kiongozi wa Wiper ambaye ndiye amekuwa akisaidia ODM hapa Nairobi. Tumekubaliana kiti cha gavana kitachukuliwa na DCP. Kiti cha seneta kitachukuliwa na DCP. Kiti cha women rep kitachukuliwa na DCP. Tumekubaliana na Wiper kati ya viti 17, kati ya DCP na Wiper tutachukua viti 16. Na kati ya viti 88, 85 ya ward between DCP and Wiper tutachukua 75. Kwa hivyo msitishwe, msihangaishwe, muvumilie. Gutire burete kagate. Gutire burete kagate. Na mimi nikwambie gavana, wafuasi wangu walikupigia kura. Bora unatumiwa na Ruto kutuma wahuni kuhangaisha watu ya jamii yangu. Why? These people voted for you. You have turned against them. Sasa Ruto anakutuma na mihuni upige hii jamii ati kwa sababu hataki mambo yako. You cannot get the support of this community by force. Ukiuliza Ruto Narok atakwambia alijaribu kutumia kifua ati kulazimisha jamii ipigie mtu ya UDA kura wakakataa. Na mimi nataka pia nishukuru watu ya Narok, hasa wa Maa, jamii ya Maa, walichunga Wakikuyu waende wapige kura. Kwa hivyo uhusiano umeanza wa kisiasa ndani ya DCP between the Maa nation and the mountain. This is just but the beginning. I want to thank the Maa community for protecting the Kikuyu community from harassment in Narok. Na pia nishukuru Wakikuyu wa huko kwa kuwa na ujasiri na kukataa kuuziwa uoga. Tumefika pahali katika Jamhuri ya Kenya ambayo William Ruto anataka kulazimisha sisi kuunga yeye mkono kwa nguvu. Ametuma wahuni na polisi ati wapige watu wa Kariobangi North kwa sababu hawakuchagua mtu ya UDA. Hakuna shida. What I can tell you, William Ruto, let me give you free advice. You are radicalizing the Kikuyu nation. And that is exactly the mistake mkoloni alifanya. Vile alipiga hii watu ya jamii hii ndio walimkataa zaidi.
Kila siku ukipanga wahuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii inakuchukia zaidi kuliko vile imekuchukia. Na yule anakushauri amekupoteza. Ati wewe ukifikiria ati hii jamii utaihangaisha, utaipiga, ati ndio ikukubali, ni wakati wako unapoteza.
Kwanza ningependa kuambia taifa letu kwamba mwaka uliopita Rais wa Jamhuri ya Kenya baada ya kuchaguliwa kama rais na kusaidiwa na naibu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua, aliamua kumng'atua Rigathi Gachagua kutoka kwa kiti, na akasema kwamba baada ya wiki 2 ama 3 Rigathi Gachagua atakuwa amekwisha. Leo mwaka mmoja baada ya hayo maovu, Rigathi Gachagua amekuwa na nguvu kuliko hata vile alikuwa last year. Mlisema kwamba Rigathi hawezi fungua chama na chama cha Rigathi hakiwezi pata hata MCA. Mkasema chama cha Rigathi ni chama cha mlima peke yake. Ningependa kuuliza William Ruto, hapa Kariobangi North ni kwa mlima? Hapo Narok Town ni kwa mlima? Kule Kisa East ni kwa mlima? Sasa tungependa kuambia kwamba hii chama sio ya mlima peke yake. Ndiyo ni ya mlima, lakini ya Kenya nzima. Na ningependa kuambia Wakenya, mnajua nyinyi mnadhania mnasikia tu mahali panaitwa Kisa East. Ningependa kuwaelezea Kisa East ni wapi. Kule Kisa East ni Western Region. Na sio Western Region peke yake. Kule Kisa East ni Kakamega County. Na sio Kakamega County peke yake. Kule Kisa East ni Khwisero constituency. Na sio Khwisero constituency peke yake. Kule Kisa East ndio mahali nyumba ya Francis Atwoli iko. Sasa MCA wa Francis Atwoli ni wa Wamunyoro. Sasa kati ya Francis Atwoli na sisi ni nani shenzi? Sasa kutoka leo Atwoli ukitaka basari mpaka uende kwa MCA wa DCP. Sasa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, tutazidi kupanua chama chetu kiwe cha Wakenya wote, na kiongozi wetu William Ruto unatupa tear gas hapa. Hata utupe tear gas kwa watoto kiasi gani, yule mtu anaenda kukutoa kwa kiti. Presidential candidate wetu ni Rigathi Gachagua. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Kuna watu wale ambaye kila siku hawapendi amani, na sisi tunasema ile kitu tunatafuta ni amani, na ni mzuri watu wajue, watu wote tukiwa watu wa fujo hakutakuwa na Kenya. Lazima watu wajue tuna katiba na tufuate katiba. Viongozi wawache kuwa ati kuna viongozi lazima wakae ni kama wanafuatwa, wanafukuzwa, ni kama ni wakimbiaji, ni kama Kenya sio nchi yao. Na mimi nawaambia kanisa tutulie na tuweke Mungu mbele, na nchi ya Kenya itasimama.